Qalu, kisha wakasema, amanna birabbi Haruna wa Musa, sisi kwa vile tumeiona haki hatuna budi kuifuata haki. Amanna birabbi Haruna wa Musa, tunatangaza rasmi kuanzia sasa hivi tumemwamini Mola wa Harun na Musa, tumemwamini, tumemkubali, tumempokea Mola wake Harun na Musa. Qala Ibn Kathir, amesema Ibn Kathir, moja katika wafasiri wakubwa wa Qur'an, yeye amesema lamma alqa Musa al-asa, wakati Musa alipoitupa ile bakora baada ya kuambiwa na Mwenyezi Mungu, tupa kilichopo katika mkono wako wa kulia. Musa akafanya hivyo. Baada ya kuitupa ile bakora, swarat thubanan adhiman hailan, ile bakora ikageuka ikawa joka kubwa, hailan, joka linalotisha. Yule nyoka ukimtizama mwenyewe utapata hofu, utaogopa katika nafsi yako. Dha qawaim wa unuqin wa ra'sin wa adras. Yule nyoka alikuwa ni tofauti na nyoka wale wa kawaida. Alikuwa qawaim, ana hii miguu, alikuwa na uwezo wa kusimama hivi. Wa unuqin, na pia joka lilikuwa na shingo kubwa, shingo nene. Wa ra'sin, pia joka lilikuwa na vichwa kubwa. Wa adrasin, na pia joka hilo lilikuwa na meno adras, haya meno ya kutwangia, kutafunia haya. Fajalat, yule nyoka akawa sasa tattabi'u tilka alhayya tilka alhibal wal aswa, yule nyoka akawa anawafukuza, anawakimbiza wale nyoka waliotengenezwa kwa zile kamba na zile bakora. Kila nyoka, wale nyoka wakijaribu kukimbia, yule nyoka anawakimbilia, anawatafuna, anawameza, anawamaliza. Tabqa shay'an illa ibtala'athu, mpaka ikafikia hatua uwanja wote ukawa mweupe, wale nyoka wote wakawa wamemezwa na nyoka yule. Pamoja kwamba wale nyoka walikuwa wengi, huyu nyoka alikuwa ni peke yake, lakini kwa ukubwa wake basi akawameza wale nyoka wote ambao wametengenezwa na wale wachawi. Wannasu yandhuruna ila dhalika, wakati huo nyoka huyu anayafanya haya, watu wako mbele pale wanatizama ile hali inayotokezea pale mbele yao. Nyoka wanamezwa na joka la ajabu kuwahi kutokezea katika macho yao na maisha yao. Hawajapatapo kuona nyoka wa maajabu kama huyo, hawajapatapo kuona nyoka mkubwa kama huyo katika maisha yao yote. Ndio kwanza kwa mara ya mwanzo anapata kumwona nyoka aliyetengenezwa, aliyepatikana kwa bakora ya Musa baada ya kuitupa chini. Tahayalat thubanan adhima, ile bakora ikageuka ikawa joka kubwa kabisa. Wannasu yandhuruna ila dhalika ayanan, Watu wanatizama tukio hilo hayanan, wazi wazi, sio kwamba walikuwa wanasimuliwa, la, kwa macho yao wanatizama tukio hili, wanashuhudilia tukio hilo, tena naharan, mchana kweupe, sio kwamba usiku au jioni au asubuhi au alfajiri, ilikuwa naharan, mchana kweupe. Musa anafanya mambo yake. Falamma ayana saharatu dhalika, wale wachawi walivyoliona hili, zile kamba zao, bakora zao zimemezwa na nyoka yule. Washahaduhu, na wakashuhudilia tukio hili. Alimu ilma alyaqin, ndipo wakatambua tena utambuzi wa kuamini kabisa kwamba hili ni tukio kubwa kabisa, huu sio uchawi. Wakatambua utambuzi wa yakini wa ndani ya nafsi zao, anna hadha, hakika ya tukio hili, laisa min qabili sihri, si katika mambo ya kichawi, huu si uchawi, walhiyali, na wala sio mbinu hizi, sio mazingaombwe. Wa annahu haqqun la miryata fihi, hii ni haki ambayo wala haina shaka, imedhihiri bayana mbele yetu. Wakatambua hilo wale wachawi. Fa inda dhalika, baada ya kutambua hilo sasa, ndipo faulqiya saharatu sujada, ndipo sasa wale wachawi ndipo sasa wakaporomoka kwa kumsujudia Allah, baada ya kutambua yakini kabisa kwamba hili si tukio la kichawi, huu si uchawi, bali ni haki iliyodhihiri mbele yetu. Wakau sujadan lillah, ndipo sasa wakamsujudia Allah, wakaporomoka kwa khiari zao, kwa mapenzi yao, sio kwa kulazimishwa, wala si kwa kutezwa nguvu, wala si kwa kuhadaiwa, wenyewe kwa nafsi zao wakaporomoka sujadan lillah, kwa kumsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faqamatil mu'jiza, ndipo hapa sasa ukasimama ule muujiza. Wattadaha alburhan, na dalili hoja zote zikawadhihika, zikawa wazi, watu wanashuhudia, umma umekusanyika kama alivyokuwa Musa amekusudia. Mau'idukum yaumu zina, ahadi ni siku ya sikukuu. Wa an yuhshara nnasu duha, watu wakusanywe wakati wa mchana. Lengo lake ilikuwa ni hili, umma wote, watu wote wapate kuishuhudilia na kuiona haki kwa macho yao wenyewe. Musa sasa akawa lile lengo lake, dhamira yake, kusudio lake limekamilika. Watu haki wameiona, haki imeonekana mbele yao. Wa wakaa alhaqu wa batala sihr, haki ikatuka mbele yao, haki ikasimama mbele yao. Wa batala sihru, uchawi sasa ukadondoka. Watafanya nini sasa wale wachawi? Wenyewe wamedondoka, wameporomoka, sujadan lillah. Sasa ikiwa wao ndio mabingwa katika uchawi, wamekubali haki, sikuambia wale watu wa chini. Haki ikawa imedhihiri, haki ikawa imeonekana, haki ikawa imetambulikana mbele za watu wote, hadhara kubwa iliyohudhuria pale, kila mmoja ayanuha, ameliona hili tukio hili.
Ameliona kwa macho yake mwenyewe, wala sio kwa kuhadithiwa na mtu, wala sio kwa kusoma ndani ya vitabu, la, bali wameliona wakalishuhudilia hili kwa macho yao wenyewe. Qala Ibn Abbas, kwa tukio hili ndipo akasema Ibn Abbas, kanu awwala nahari sahara, walikuwa wale wachawi mwanzo wa mchana, asubuhi walikuwa ni wachawi, lakini wa fi akhiri nahari shuhadaa, ilipofika jioni wakawa ni mashahidi wenyewe walioishuhudilia haki, barara, tena wakawa ni watu wema. Kwanza fakau, wamedondoka sujadan lillah kwanza. Pili wakasemaje? Amanna birabbi Haruna wa Musa, tumemwamini Mola wa Harun na Musa. Basi wakawa ni watu wema, shuhada ni mashahidi walioshuhudilia na kuitambua na kuiona na kuikubali haki. Qal, mfalme mheshimiwa wa Misri Firaun anayaona haya, wale aliokuwa akiwategemea kwamba hawa watampa ushindi leo hii wale wachawi mbele ya Musa na Harun, tena mbele za watu, anaona kwamba wanakuja kumwangusha, wanakubali kwamba tumemwamini Mola wa Harun na Musa, wanayezungumza haya mbele za watu wengi. Wamemfedhehesha, wamemwangusha, wamemtia aibu kubwa. Inakuwaje hawa watu ambao nimewapa kila walichokitaka, nikawapa ahadi kubwa, mkishinda nyie mtapata zawadi nono, na pia mtakuwa ni katika watu wangu wa karibu mno. Leo hii nyie mnakuja kuniangusha, mnakuja kuniaibisha mbele za watu, mnasema kwamba mmemwamini Mola wa Harun na Musa. Kwa maana nyie sasa mmeshanigeuka, mmenigeuka nyie, mmekaa ndani ya kasri yangu, mmekula vyakula vyangu, mmefanya kila kitu. Leo hii mnani tena mbele za watu mnanigeuka, mmefanya kosa kubwa sana. Qal, akasema Firaun akiwaambia wale wachawi, amantum lahu, amantum lahu, kwa nini mnamwamini Musa? Inakuwaje mnamwamini Musa? Kabla an adhana lakum, kabla mimi niliyekupeni majukumu haya ya kushindana na kupambana na huyu Musa, sijakupeni amri ya kumwamini Musa na Harun. Nyie mnachukua sheria mkononi, mnajiamulia wenyewe, mnakuja kumwamini Musa. Inakuwaje? Amantum lahu, mnamuamini huyu Musa kabla an adhana lakum, kabla mimi sijakupeni amri, sijakupeni ruhusa ya kumwamini Musa. Nyie inakuwaje? Mmefanya kosa kubwa. Innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihra. Sasa nishatambua nyinyi na huyu Musa ni kitu kimoja. Kwa hivyo huyu Musa ni kiongozi wenu, nyie ni wafuasi wake, nyie ni wanafunzi wake, nyie ni watu wake wa chini. Na ndio maana mmekuja hapa, nyie mmetupa bakora, mmetupa kamba, na yeye kaja na bakora yake kaitupa, kwa maana ni mwalimu na wanafunzi wake.
Sasa innahu lakabirukum, huyu ni kiongozi wenu, huyu Musa ni kiongozi wenu. Alladhi allamakum sihra, ambaye amekufundisheni huu uchawi.